Umeelewa vizuri eh?
Kiukweli mimi nimekuelewa.
Hawa wageni wakija hapa hawapendelewi, Binti Suleiman.
Mm.
Inabidi viongozi wafuate masharti na matakwa ya mkataba yanavyotaka, sababu mikataba inavyoingia baina ya wageni na viongozi ni ya pande mbili. Bwana, mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Na Yanga anasema tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki. Kwa hiyo wanaunganisha ule mkataba, wanasainiana pale. Kwa hiyo nikija hapa, yale mambo niliyohitaji mimi kama mchezaji nisipoyapata, nina haki ya kuvunja mkataba kwa sababu upo kwenye kipengele hicho. Ndio maana ngoma ni mzungu sikaondoka hapa. Kesi yake ijue iko wapi inaendelea.
Hamna.
Sababu gani?
Hakuna popote kesi.
Ah, so walisema kwanza wanakaa kikao alafu ndo wataamua.
Ye mwaka gani? Makitoka mwezi wa ngapi kaondoka?
Hmm?
Kwa sababu mzungu kavunja mkataba kutokana na masharti kukiuko mwenye kwa maneno yake mwenyewe.
Wewe mzungu saizi yuko anapiga mingi huko. Kukiukwa.
Kwa hiyo sasa sisi
Tena style yake nako ya kuondoka ujue ilikuwa ya kibabe sana. Ametoka Zanzibar kapanda boti peke yake anarudi.
si masharti moja hapo nipande ndege hata mpandisha boti. Yes, nikae kitanda yani chumba kimoja peke yangu, double impact Van Damme na Alex.
Haiwezekani.
Kwa lazima mtu uvunje hiyo nanilio nini mkataba. Sasa hawa wachezaji wetu mikataba mingi inakuwa inawabana kwa sababu wao wanavyoingia wanakwenda wao, wakishaona mtee na mshahara anaambiwa saini hapa. Kwa hiyo akitokea kutokea nakuta vipengele vinafanyaje?
Inamzuia.
Vinakubana. Kwa hiyo mwisho wa siku tubadilike na tujifunze kupitia hili la mwenzao kwamba misimamo kama hii inatakiwa wakati ushakuwa wa moto, wakati wanakuhitaji pale tukae mezani, ndio jenga misimamo yako ya kimsingi ili usionekane unabanwa ama fulani anapendelewa, wewe unaonewa. Yes, ni hapo tumemaliza mwisho wa siku bwana Mkule.
All in all, kwa sauti ya Baba Levo, all in all.
Lakini jambo bado Binti Suleiman, watu wasiongopeane, jambo bado.
Mm. Bado linafukuta.
Jambo bado.
Mm.
Watu.
Wasiongopeane, jambo bado. Leo.